Uhali gani ndugu mtazamaji wa Skendo TV, na huu ni mwaka mpya, mwaka 2020. Tangu mwaka 2019 tuwage na kukaribisha mwaka huu mpya, na na imani kabisa kila mtu yuko fresh kabisa, na kama uko fresh tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuweke sawa, na tuombee wale wote waliopoteza maisha, Mungu awarehemu na awatie nguvu wafiwa wote. Lakini pia wale wote ambao tupo hai, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kuwa kwanza kupata habari zetu kila siku. Aya, ebana, leo tuna story mpya ambayo ni story ambayo inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Hii ni kuhusiana na tuzo za Sound City MVP mwaka 2020 ambazo zimetolewa hivi karibuni nchini Nigeria, ambapo tumeshuhudia wasanii wengi sana kutoka hapa Bongo Tanzania wakiwa nominated, lakini wakishindwa kabisa kutoa hata tuzo moja. Wasanii waliokuwa wakiwakilisha Tanzania kwenye tuzo za Sound City MVP mwaka 2020 ni pamoja na Diamond Platnumz, Marioo, Nandy, Harmonize, Rayvanny pamoja na mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania, namzungumzia S2Kizzy. Tuzo hizi zilitolewa usiku wa kuamkia tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2020 nchini Nigeria, zilizojumuisha wasanii mbalimbali wa ndani ya Afrika. Kwenye orodha ya washindi wa tuzo hizo, wasanii kutoka nchini Nigeria ndio wamechukua tuzo nyingi, kitu ambacho kimezua tafrani kidogo katika mitandao ya kijamii hasa kwenye upande wa Instagram pamoja na YouTube. Hebu tuanze kidogo kufafanua jinsi gani wasanii walivyozichukua hizo tuzo za Sound City MVP mwaka 2020. Msanii bora wa kiume imeenda kwa Burna Boy kutoka Nigeria, ambapo alikuwa akichuana vikali na wasanii kama Diamond Platnumz, Davido, Wizkid, Zlatan, Sijava na King Promise. Lakini msanii bora wa kike imekwenda kwa Teni. Kwenye kipengele hiki tulikuwa tunawakilishwa na msanii kutoka hapa Bongo, namzungumzia African Princess ambaye ni Nandy. Na msanii bora wa kiume wa hip hop imekwenda kwa msanii kutoka Kenya, namzungumzia Khaligraph. Lakini mtayarishaji bora wa muziki imekwenda kwa Rexas. Hapa Bongo kwenye kipengele hiki tulikuwa tunawakilishwa na S2Kizzy ambaye ni mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania, ambapo alikuwa nominated katika kipengele hiki cha mtayarishaji bora wa muziki. Lakini wimbo bora wa mwaka imekwenda kwa Burna Boy na Zlatan kupitia wimbo wao wa Kill Them. Na best collaboration imekwenda kwa Prince KB kupitia wimbo wa Google Ref. Na Listener Choice imekwenda kwa Fireboy. Na Tanzania tulikuwa tunawakilishwa na Harmonize kupitia wimbo wake wa Kainama aliyomshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy kutoka Nigeria. Lakini Viewers Choice Award imekwenda kwa Nailam kupitia wimbo wake wa Sopi. Tanzania tulikuwa tunawakilishwa na Rayvanny kupitia wimbo wake wa Tetema aliyomshirikisha Diamond Platnumz. So unaona jinsi gani wasanii wa Bongo ambao hawakuweza kuwa ni hata tuzo moja, japokuwa alikuwa nominated katika tuzo za Sound City MVP mwaka 2020. So kwa maoni na ushauri, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, bila kusahau kuweka comment yako hapo chini ya video hii ili kuwa pamoja nasi. Na tuwashukuru wale wote na wafuatiliaji wetu wazuri wanaokuwa pamoja nasi kila siku bila kujali hali na mazingira ambayo tulionayo kwa sasa, lakini tunaambia kila siku tutakuwa na update kutoka hapa Skendo TV. Kikubwa kaa nasi na fuatilia YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Asante.